J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Nobo amekula rushwa, Nobo mara amefanya hivi, Nobo ni familia ya Young Africans. Haya matokeo kwa upande wako umeyapokeaje na nani alaumiwe kwa upande wa timu yao?
Sisi kwanza Yanga Afrika tushazoea kuambiwa baada ya kumaliza mechi kuambiwa mliocheza tawi lenu. Si Yanga Afrika tushalizoea. Si ushaelewa? Hilo si hatushangai. Wewe ukiniambia Nobo kafungisha, Nobo kapigwa ngapi?
Mbili.
Goli mbili sawa. Goli kipa aloingia kapigwa ngapi?
Mbili.
Kwa hiyo nani kafungisha? Hawa wawili nani kafungisha?
Wote wawili wamefungisha. Sasa
Sasa kwa nini unaenda kumlaumu mtu mmoja?
aina ya magoli ambayo wamefungwa.
Goli ni goli. Maradona alifunga goli la mkono likaitwa goli. Mwenyewe akakwambia mkono wa Mungu. Sawa? Kwani kipa kuna goli kaenda kutia nyavuni?
Nani? Kipa. Kama vile alimpa tu mpinzani.
Faulo zile wangapi wametema? Acha golikipa yule, zile faulo za Aziz Ki wangapi wametema wamefungwa kama magoli yale katika ligi kuu?
Haya, la pili. Alikuwa wapi?
Kwanza tunaanza moja moja usikimbie.
Haya, twende la kwanza.
Goli alotema la kwanza, wangapi wamefungwa magoli kama yale kwenye ligi kuu?
Wengi, kuna Kamala, wengi, kuna kipa Mtibwa Sugar ile, Mtibwa Sugar iliyotolewa ile, wengi sana.
Sawa. Maana wamefungwa magoli kama yale wapo wengi. Kwa hiyo huyu leo kauza.
Wanasema haina magoli ambayo alifungwa. Sasa tunakwenda goli la kwanza.
La kwanza hajafungisha.
Ilikuwa ni laini laini, ilikuwa ni kawaida sana ile.
La kwanza kwa faulo za Aziz Ki kuja kudunda hapa, makipa wengi wandazimu wataambiwa wameuza. Na wengi wamefungisha. Mimi naona aliofungisha zaidi. Sawa, sio golikipa yule. Hata Kamara alifungisha.
Musa Pini.
Alipewa hela.
Musa Pini Pini.
Kamara mechi na Yanga ligi kuu. Si aliutoa mpira nje akauleta ndani watu wakafunga.
Nakumbuka.
Kwa hiyo naye alipewa hela.
Na naambiwa ile pale asingeigusa kama ingeenda moja kwa moja ndani sio goli.
Sawa. Kwa sababu yule Kamara mpira kwa una madhara. Unatoka nje. Afadhali yule golikipa katema. Kamara mpira unatoka nje kaurudisha. Sawa.
Oh.
Watu wanafunga goli. Kati ya yule na Yobo nani kauza?
Kama bora ile yeye alitaka udaki moja kwa moja ile.
Ujue ndo shida ya wachambuzi wetu.
Ndio.
Kila siku naongea ndo shida ya wachambuzi wetu. Wachambuzi wetu wanaangalia kipa huyu jinsi gani kafungwa. Magoli yale Tanzania wamefungwa wengi na Aziz Ki.
Ndio.
Ile inapigwa anatema mtu mwingine anamalizia, mengi amefungwa. Kafungwa Namungo, kafungwa Mtibwa, kafungwa JKT, sawa? Kafungwa Tanzania Prison, kafungwa yeye. Si magoli yale yale.
Ndio.
Mbona hao hawajafukuzwa? Na pili, ndani ya ligi kuu hakuna golikipa asofungwa na Yanga, alodaka mechi na Yanga.
Nakuelewa vizuri. Hamna.
Kipa gani kaachwa? Nitajie kwenye timu gani kipa hajafungwa na Yanga Afrika?
Kuna.
Kwa yeye kauza, kipa gani hajafungwa? Timu zote zinazoshiriki ligi kuu nani asofungwa na Yanga?
Kuna. Kuna lingine sasa la pili, tuachane na la kwanza. La pili nalo vipi?
Goli la pili sio kawaida kwa sababu golikipa alijua yeye ana control, hakuna mtu. Goli la pili msifie Dube. Msifie Dube vipi? Dube hajakata tamaa, akajua mimi naweza nikaenda kumkuta kipa. Ndio mastreka wanatakiwa kama hao. Kipa anageuka na muona Dube huyo hapa. Sawa? Anapiga, anajua kuna mtu kumbe anapasia. Katoa assist.
Okay.
Watu wamepata chuma cha pili tumeondoka. Sisi tushachukua pointi 3, goli 4 tumeondoka, wanalaumiana wao. Sisi tushaondoka tunaangalia mechi nyingine.
Nyuma walisema ukiona nembo ya GSM hapa ujue kuna namna, lakini Fountain Gate ni hivi ana GSM kama hana GSM.
Wewe wasikusumbue nembo ya GSM. Kwa sababu hao wanasema timu zinazodhaminiwa na GSM ndio zinawaachia Yanga. Yule wa jana ana nembo ya GSM?
Hana.
Ana au nakugea umweke nyingine. Kaangalie timu zinazodhaminiwa na GSM, hakuna timu yenye hatari ya kushuka daraja.
Hata moja.
Nitajie nani anataka kushuka daraja timu zinazodhaminiwa na GSM?
Na sijaona.
Kwa hiyo timu zisizodhaminiwa na GSM ndio zinataka kushuka daraja.
Kwa hiyo hapo maana yake unamaanisha nini?
Maana yake wasiongee keke. Maana yake GSM anatia hela, timu zinasajili, na ndio maana zinabaki ndani ya ligi kuu.
Ndio maana leo hii unashangaa timu nyingine ina mchezaji kutoka Nigeria.
Na ndio maana sio timu za GSM ukizungumza, sawa, wachezaji wa nje wapo wengi kwa sababu wanapata hela.
Kutoka wapi?
Umeelewa?
Kuelewa vizuri hapo.
Kawaangalie Toto.
Eto tukaangalie Pamba. Walikuwa wanataka kushuka daraja leo wapo? Wapo chini?
Hapana.
Hawapo. Kwa sababu gani? Wanatiliwa mzigo. Kaangalie basi wanaotumia.
Kali mno.
Inabidi GSM watu wampongeze. Kwa sababu zamani timu nyingi zilikuwa zinashindwa kusafiri.
Ndio.
Sasa hivi baada ya GSM kuzidhamini timu, timu zinasafiri na zinaleta upinzani kweli. Kama timu yako haina quality ya wachezaji, utalialia kila siku.
Oh, Yanga anapendelewa mara.
Huyu sijui anapendelewa sijui nini. Timu zilipo ligi kuu timu 16. Sawa?
Ndio.
Ukitoa timu 16, ukitoa moja, zinabaki 15. Katika timu 15 zilizobaki nani hajafungwa na Yanga?
Hamna. Sikumbuki, kumbukumbu zangu zinaniambia kama wote wamefungwa na Yanga.
Wote, hakuna asiyofungwa. Kama kuna mtu mechi ya kwanza katoa sare, ya pili kapigwa. Hakuna asiyofungwa na Yanga. Kwa hiyo maana yake basi tuseme timu zote 15 zimedhaminiwa na GSM.
Inaweza ikawezekana.
Kwa sababu ukisema Yanga anaachiwa na timu zinazodhaminiwa na GSM, tutasema ligi mzima inadhaminiwa na GSM, kwa sababu ligi mzima hakuna asoachwa.
Wote wamedhaminiwa na
Kaachwa nani?
Hamna aliacha. Sababu nakumbuka msimu uliopita Simba kafungwa moja, Azam kafungwa 2-1.
Kila mtu kapigwa kwa muda wake. Sawa, ndio maana akakwambia hakuna mtu asoachwa, kila mtu kapigwa kwa muda wake. Kwa hiyo ukisema GSM anadhamini, basi anadhamini timu zote, kwa sababu timu zote Yanga kazifunga.
Na mnakwenda kwa mabingwa.
Na tunawaomba, sio mabingwa bado muda. Sisi mabingwa tayari.
Oh.
Hakuna kwenda kuzuia ubingwa. Bado muda, tugewe kombe. Hakuna kwenda kuzuia ubingwa, nisikilize mimi.
Kuna timu ngumu.
Hakuna kwenda kutuzuia ubingwa.
Kuna timu ngumu ngumu mbele.
Hakuna timu ngumu ya kwenda kutuzuia sisi ubingwa. Nilianza kukuambia siku nyingi, leo narudia tu, bado mechi tatu.
Bado mechi tatu hii au hesabii.
Nani?
Hii ya
Umemsikia Rais jana baada ya mechi kuisha? Umemsikia Hersi bado mechi kuisha? Kakuonesha bado mechi ngapi?
tatu.
Na kakuambia jana Hersi kakwambia baada ya kumaliza mechi tu, kaongea na media, kakwambia bado Namungo ndio mechi itafuata Dar es Salaam KMC, tunatoka na Prisoni.
Kumbushe kidogo.
Sawa? Tukitoka na Prisoni tunakuja na Dodoma, tunataka kombe letu.
Dodoma Jiji kumbuke ndio wale ambao waliwazuia kipindi hicho.
Nyumbani kwake kala 4. Anazuiaje kwake kala 4?
Lakini waliwapa kashikashi mechi.
Nyumbani kwake Dodoma Jiji kala 4, anaenda kuzuia wapi? Namungo tumeenda nyumbani kwake tumepiga chuma 2. Hakuna timu ya kwenda kuzuia ubingwa. Sisi tunachowaomba, wao wanasema wanaitaka dabi. Sawa? Kama wao wanaitaka dabi, wasijivunje na Singida.
Aha, washinde.
Si wanataka dabi, wanatuhitaji sisi. Sasa sisi tunawaomba wasijivunje na Singida.
Wacheze washinde.
Sisi tunaenda kucheza Tanga. Sawa? Na JKT Tanzania. Yeye anaenda kucheza Babati tulipotoka sisi jana. Sawa? Na Singida Black Star. Hasijivunje.
Hawezi kujivunja. Anawatamani sana.
Mimi na wasiwasi mkubwa sana tunaenda kumkosa. Haya maneno yangu utakuja kuniambia.
Amumkosi.
Anaenda kukosa.
Sina nakwambia.
Wewe utakwenda kuniambia mimi, na kama
Shughuli.
anaingia tunaenda kufanya kufunga msimu kwa kishindo.
Acha masala. Mbona kama unawatishia?
Beki zile. Yaani beki zile ndo Pacome kasharudi. Pacome anakuja huku, Max anakuja huku, na makusudi tutamwanzisha Chama. Makusudi tutaenda kumwanzisha Chama kwa sababu ujue mpaka sasa hivi kila kikao anamuota Chama.
Ya kweli.
Sawa?
Hali ya huwa ampendi huwa kwa sababu ya
Wanamsema Ahoua kwa sababu ya Chama mpaka leo. Ila nawaambia hii wewe nakugea nyuzi. Nawaambia Chama bado yupo sana.
Young Africans.
Ukisikia Chama kaondoka Yanga, sawa, kaenda Zambia kumwangalia mama yake mzazi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.